Shirika la Umeme Zanzibar ZECO linapenda kuwatahadharisha wananchi kuepuka kufanya mambo yafuatayo. Namba 1, kulipa ama kumpa fedha mkononi mtu asiyehusika kwa ajili ya kupata huduma inayotolewa na Shirika la Umeme Zanzibar. Namba 2, kumruhusu mtu kufanya ukaguzi wa umeme bila kuonyesha kitambulisho na kujiridhisha naye. Namba 3, kufanya malipo nje ya mfumo wa kupokelea fedha dirishani au utaratibu rasmi ni ambao ZECO umejiwekea. ZECO inawataka wateja kudai stakabadhi, yaani risiti inayoonyesha kiwango sawa na malipo waliotoa. Shirika halitakuwa na jukumu kwa mtu yoyote atakayefanya kinyume na utaratibu uliowekwa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari za ofisini 0774 33 4455 au unaweza kupiga katika nambari yetu ya dharura 0772 87 7879. Pia unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kwa jina la ZECOZanzibar. ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Salamu mliopo uwanjani na ni mlio chini ya penu, na waomba sogeni. Leo ni siku adhimu, kaitukuza manani. Umeme ni jambo tunu hapa petu kijijini, baba twampongeza. Kutengeneza ilani leo twampongeza.
Hii ni ishara ya furaha katika kutimiza matumaini na ndoto walizokuwa nazo wananchi hawa. Kila binadamu ana namna yake ya kufurahia, lakini kwa watu wa Mleteni kaskazini ya Pemba wameamua kusherekea kwa namna hii.
Usinikere kama kwenu waume wanatabu kwetu wakele, niye mnatoka muhogo wa au niwaniacha mume wangu usinikere, kama kwenu waume wanatabu kwetu wakele, niye mnatoka muhogo wa mapambe mpakele naumia. Asanteni sana, asanteni kiongozi, asante.
Ni katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar kunafungua kurasa nyingine mpya kwa maisha ya wakazi wa kijiji cha Mleteni. Kusafirisha na kusambaza huduma ya umeme ni miongoni mwa jukumu la msingi la Shirika la Umeme Zanzibar katika kutekeleza kazi zake za kila siku. Suala la usambazaji umeme ni endelevu, kwani kila siku mitaani inakuwa na hatimaye kutengeneza vijiji vyenye uhitaji wa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo umeme. Shirika la Umeme ZECO kila mwaka hutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha huduma za umeme zinawafikia wananchi popote pale walipo. Awamu hii imegusa Mleteni. Mleteni ni miongoni mwa kijiji ambacho huduma za jamii ikiwemo umeme ilikuwa ni ndoto kwao kufikia kijijini hapo. Licha ya wakazi wake kujishughulisha na kilimo na uvuvi katika shughuli zao za kujipatia kipato, lakini bado ukuaji wa maendeleo yao unachagizwa na ukosefu wa huduma ya umeme. Adhma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuhakikisha kila kijiji kinafikiwa na huduma za umeme, ambapo kwa sasa lengo hili limeshakamilishwa. Kupitia ziara yake ya kutoa shukrani kwa wananchi wa kijiji cha Mleteni, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi aliwaahidi nini wananchi wa hapo juu ya upatikanaji wa huduma ya umeme?
Nimekuja kusikiliza changamoto zenu, kwa sababu wakati tunaomba kura tulisema mkituchagua tutakufanyieni kazi ya kuondoa changamoto zinazokukabilini, na mmetuchagua. Kwa hiyo jukumu letu, wajibu wetu ni sasa kukutumikieni. Sasa nimefurahi kwamba kufika kwangu leo hapa na changamoto zote zimesemwa kwa upana wake. Swala la umeme, tumemsikia hapa mkurugenzi wa ZECO kasema umeme uko karibu, si mbali sana, na unahitaji fedha kidogo kuufikisha katika vijiji hivi. Yeye kasema kwa ratiba zao wataweza kuufikisha mwezi wa pili mwakani, lakini nasema tutakaa nao, serikali ifanye kazi ya ziada, umeme ufike huku mapema zaidi. Inshallah tutaufikisha.
Shehia ya Kisiwani ndio eneo ambalo Mleteni inapatikana. Kijiji hichi kinapatikana katika wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Wakazi wa Mleteni wanajishughulisha na kazi kuu ya uvuvi, kilimo. Baadhi ya nyumba za Mleteni zimeshaunganishwa na huduma ya umeme kutokana na kukamilika kwa mradi huo. Kabla Ya kufikishwa huduma ya umeme kijiji cha Mleteni, wananchi wa hapo wanauelezaje utendaji wa serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi na changamoto ambazo wamepitia?
Hakika muda mkubwa sana tunaendelea kupiga kura na kufanya na kuja viongozi mbalimbali kutaka kuomba kura hapa, lakini wakishapata kura kwa kweli hawatupitii tena, hawatujui kabisa, wametusahau moja kwa moja. Lakini tunashukuru sana sana sana, natoa shukrani zetu za dhati kabisa Mheshimiwa Rais kutufika, akajua shida yetu nini katika kijiji hichi, akaona na matatizo yake yote yaliyopo, na tukaweza kumwambia changamoto zetu mbalimbali na akaweza kuzishughulikia, na alhamdulillah tunashukuru mpaka saizi zoezi linaendelea vizuri kuhusu lile agizo aliloliika. Tunao viongozi hawa yani waliokuwa wameagizwa hili agizo, alhamdulillah maji twashukuru, na sasa hivi tuko katika zoezi la umeme na mpaka saizi wamo katika pilika hizi kushughulikia hili swala. Shukrani zetu za dhati kabisa tunazotoa kuweza kutujali na kutusikiliza changamoto zetu mbalimbali, na zinaanza kuendelea kidogo kidogo inshallah, na mpaka tunatamaa kwa zitafikia hatima pale tulipokusudia inshallah. Huduma hii tunawajiandaa kwa kweli, tukijaliwa itakapotufikia salama inshallah, tukijaliwa na Mungu ni kuingiza katika majumba yetu tukapata kutumia kwa vile ipasavyo. Tuna shida fulani kutokana kwa umeme tu hatujapata. Tuna shida fulani kabisa kwa sababu matumizi yetu ni machache sana, tunatumia niziki kwa kweli, tunatumia vibatali, kuna kazi mbalimbali hatupati kufanya kutokana kuwa umeme hatuna. Kwa hiyo alhamdulillah tukijaliwa utakapofikia umeme na sisi tunategemea kuwa tutaamua maamuzi mengi mengi kwa kweli ya kufanya kutoa changamoto ya maisha. Kama tujalie, kuna kazi za kuwa kama tumerudi mavuvini, muda ni mbaya, hatuwezi kupata mauzo, hatuna pa kuhifadhia samaki wetu mpaka ikafikia siku ya pili tukapata mauzo. Tukipata umeme tukijaliwa inshallah, tunategemea kama tutapata pahali pa kuhifadhi haya matunda tunayokwenda vua. Kama kuna habari mbalimbali yani kama tunafanya juisi na nini, hapa ni changamoto ya kupata maisha. Umeme kwa kweli una faida kubwa. Lakini kama tutakuwa tushakuwa na umeme, basi ziki hii na imani kama itatuondoka. Kama tumerudi time hizo, tunahifadhi samaki wetu mpaka siku ya pili mapema tunapata mauzo. Lakini tunakwenda uza muda aliokuwa si mwafaka kwa yale mategemeo tunayokutegemea, basi hatuyapati. Kwa sababu kila mmoja anajua jua lishatua, saa hizi tena anafanya anavyotaka yeye, na sisi hatuna budi kwa maisha, bidi tusukume tu hivyo hivyo. Kwa kweli hiyo pia hii ni jambo moja lilokuwa laturudisha nyuma sana. Lakini tuna tamaa tukijaliwa Mungu inshallah tutakapofikia umeme basi inshallah tutakuwa na changamoto mzuri kwa kweli kweli. Sana tu maisha yetu yatakwenda vizuri inshallah, tutegemea sana tukijaliwa.
Hilo hatuna shaka nalo, kama itafika umeme pale tayari tutajipanga, tutajivuta, tutavuta katika majumba yetu. Kazi yetu kubwa hapa katika hii sehemu ni kutema tema maeneo ili kwa kufanikisha haja yetu hiyo.
Tuko katika harakati hizi toka jana, tuna harakati hizi twashughulikia suala. Twashukuru Mwenyezi Mungu na rais wetu aliyotuahidi katika kutufanyia mambo haya. Kwa kwanza tutamwomba Mwenyezi Mungu kwanza ndiye ampe maisha marefu pamoja na sisi na viongozi wengine inshallah. Kwa hiyo ndio tuko katika zoezi hili na watu wetu hawa, kwa sababu wajua mgeni na mwenyeji. Kwa hiyo tumejitolea, tumeacha kazi zetu zote, tumeacha shughuli zetu zote, tumejipanga, tumepokea kwa mikono miwili kwanza. Halafu na tuko na sisi tuna furaha tufikiwe ni umeme na sisi katika kijiji chetu. Pahali palipo hapa na umeme kwanza giza, shida tupu, tupata shida ikifika usiku hata kutembea huwezi. Ile kutembea huwezi. Sasa na sisi tunataka tujionee raha katika kijiji cha Mleteni. Zetu ni za kulima tu tulizonazo sisi. Twahitaji sana kwa sababu kama huna maji huwezi ukafanya chochote kile. Lakini siku kama umeme upo pale, waunganisha bomba tayari hapo mambo yanakuwa sawia.
Kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 123.4 zimetumika katika utekelezaji na ukamilishaji wa mradi wa usambazaji wa umeme kijiji cha Mleteni. Kilomita 1.5 zimejengwa kupitia waya wa umeme mkubwa, yani high tension, kutoka katika kijiji cha Ziwani Barawa shehia Kisiwani kwa Binti Abeid hadi Mleteni. Mbali na ujenzi wa masafa hayo ya umeme mkubwa, ujenzi wa mita 800 wa njia za mkondo mdogo wa umeme, uwekaji wa transfoma pamoja na ulipaji wa fidia wa vipando vya wananchi uliofanyika katika kijiji hicho mara baada ya agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar la upelekaji umeme kijiji cha Mleteni. ZECO ilifanikishaje agizo hilo?
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alifanya ziara ya kikazi katika mikoa miwili ya kisiwa cha Pemba. Alitoa maelekezo mbalimbali, ambapo pamoja na maelekezo mengine mojawapo ilikuwa ni upelekaji wa umeme katika kijiji cha Mleteni.
Ahadi za Mheshimiwa Rais, sehemu pekee ambayo ilikuwa imebakia ilikuwa ni kijiji cha Mleteni kaskazini Pemba, ambacho tulikizindua hivi juzi tu katika uzinduzi wa miradi katika hizi sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo katika vijiji hivyo cha Mleteni pamoja na Mkia Ng'ombe tulitoa special offer kwa wananchi wa kisiwa hivyo. Projekti hii ilikuwa ni aina yake kwa sababu tuliwasambazia umeme pamoja na kuwafanyia connection katika household zao, nyumba zao, na tulitoa special offer kwa maana ya kwamba hata kama hana uwezo basi mwananchi atakopeshwa kwa mujibu wa uwezo alionao, aungishwa umeme na kilichobakia atakatwa kidogodogo kwa kadri atakapokuwa ananunua umeme kupitia mita zetu za TUKUZA.
Katika usambazaji wa umeme, hatua mbalimbali huchukuliwa na ZECO katika kukamilisha na kufanikisha upelekaji wa nishati hii muhimu, lakini hakuna chema kikakosa kasoro. ZECO hufanya nini kupunguza athari hizo?
Tunaanza kupima laini yetu kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kuna mashine hii theodolite ambayo tutachukua masafa, kunatupa distance na level ya ardhi. Kwa hivi sasa tumeanza kwa pointi ya mwanzo, tunaona moja kwa moja mpaka kwenye pointi yetu ya mwisho ya transformer. Sasa hivi tunatengeneza njia yenye upana wa mita 2 ili kuweza kujua vipando vitakavyoathirika. Baadaye ndo tutaweka alama za nguzo kwa nguzo kutegemea na ardhi ilivyo, wastani wa mita 100 na kuendelea. Cha msingi huwa tunashirikiana na baadhi ya wananchi ambao wanatoka katika hicho kijiji cha Mleteni kutusaidia kiasi fulani, kwa sababu na wao ndio watakaofaidika. Tunashukuru wamekubali na tunaofanya kazi.
Tumevunja shughuli zetu tukangojea waheshimiwa mpaka wakafika katika haya maeneo. Ingawa wenzetu wengine walichawanyika, lakini sisi tulichukua ahadi hiyo na kuwasubiri mpaka wakafika na tuko pamoja nao.
Kabla ya kuanza kwa shughuli za uunganishaji wa umeme katika kijiji chochote kile, ZECO hufika kwa ajili ya kuwapatia wananchi hao elimu. ZECO imekuja na zawadi gani kwa wananchi hao?
Tumetoa ofa kutokana na hali zetu zilivyo. Kwa hiyo tumeona tuupunguze mpaka hapo ili watu waweze kulipa hii gharama kidogo kidogo.
Sasa ni fursa kwa wananchi wa Mleteni kuzitatua changamoto zinazowarudisha nyuma kutokana na ukosefu wa huduma ya umeme. Serikali imetimiza deni la wananchi wa Mleteni. Wananchi wa Mleteni, tambueni kuwa nanyi mna deni kwa serikali yenu. Si deni la fedha ama samaki baada ya kuwavua, bali ni deni la kuunga huduma hii muhimu ambayo imegharimu serikali kiwango kikubwa cha fedha. Heko Dr. Mwinyi, heko serikali ya awamu ya 8, heko miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ukiwa na maoni na ushauri, tuandikie na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram, YouTube kwa kutumia jina la ZECOZanzibar. Kwa niaba ya watayarishaji wa kipindi hiki, Shirika la Umeme Zanzibar, tukutane tena wiki ijayo.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.